Na mimi ningependa niwe, yani ni kwamba tu nilipitiwa wakati Mungu alipogawa zile karama za kucheza labda na kupiga stepu na nini, sijui nilikuwa nimeenda wapi, maana nilipitiwa na karama hizo. Kuna wengine waliziwahi, mimi sikuziwahi, lakini nataka niwafundishe step fulani leo. Sijui kama mko tayari. Naomba tusimame basi. Maana mahubiri ya leo, mafundisho ya leo yana mambo matatu. Mambo rahisi utajifunza tu. Cha kwanza ni kushikilia na kung'ang'ania. Yaani fanya hivi. Unashikilia, unang'ang'ania. Ya pili ni kutikisa-tikisa na kukung'uta-kung'uta. Unatikisa-tikisa, unakung'uta-kung'uta. Ya tatu unaendelea mbele. Haya, tufanye pamoja. Shikilia, ng'ang'ania. Shikilia, ng'ang'ania. Usiachie kabisa. Ya pili, tikisa tikisa, kung'uta kung'uta. Ya tatu, endelea mbele. Hizo ndio step za mzungu leo jamani. Na hizo ndio pointi ya mahubiri yangu leo. Karibuni mkae. Shikilia, shikilia, ng'ang'ania. Endelea mbele. Atakaye sahau hapo amelala usingizi mnono kabisa, na sijui itakuwaje. Tunamshukuru Mungu kwa ushuhuda ambao tumeupata kwa mgeni aliyetutembelea, maana unaendana sana pia na ujumbe wangu wa leo, na ni kama Roho Mtakatifu ametuandaa bila kujuana katika haya. Katika maisha ya Kikristo utakuta kwamba tunaishi maisha yetu, na wakati mwingine ni baraka, wakati mwingine ni haleluya, amina, Bwana sifiwe, wakati mwingine ni changamoto, majaribu, na tunaweza tukavunjika moyo na tunaweza tukakata tamaa. Na wakati mwingine ni kama tukitoka kwenye changamoto moja, hatujapumua, tunaingia lingine. Sijui kama ulifuatilia pale kwa ushuhuda wa mwenzetu anayetoka Finland, alisema mtoto wa kwanza akaelezea changamoto zake. Anakuja mtoto wa pili, changamoto hapo. Anakuja mtoto wa tatu, changamoto. Haitoshi na mumewe. Yaani ni kama hupati hata muda wa kupumua na kupumzika, linaibuka linakuja lingine. Unaona kwamba umepona na la kwanza, la pili linakuja. Na ndivyo yalivyo maisha. Kwa wengine tunakutana na hayo na tunaanza kujiuliza, inakuwaje kwamba mimi nimepokea Yesu, mimi ni mfuasi wa Yesu, mimi nina Roho Mtakatifu, lakini haya bado yananipata? Kuna jibu refu na kuna jibu fupi. Jibu fupi ni kwamba bado tunaishi ulimwenguni, hatujaenda mbinguni. Bado tunaishi duniani, hatujaenda mbinguni bado. Kwa hiyo haya yanatupata. Bado shetani anasumbua huko na kule, lakini wewe na mimi ambaye tuna Yesu hatuko peke yetu katika mambo hayo, tuko pamoja na Yesu. Bwana apewe sifa sana. Katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 kuna mstari mmoja, sio mstari wangu wa msingi leo, lakini nataka niwakumbushie tu kwamba ule mstari wa 10 katika sura ya 10 katika Yohana, Injili ya Yohana inasema, mwizi huja ili aibe, auwe, aangamize. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Mwizi, shetani, ibilisi, nyoka, ana majina mengi. Yeye kazi yake ni kuharibu, kuvunja, kuchinja, kuua, kusambaratisha. Ndio kusudi lake kuu. Na hasa akiona kwamba sisi wa Kristo tumeamua kukua karibu na Yesu, tumeamua labda kukua katika maombi zaidi, ama kusoma neno la Mungu zaidi, ama kwenda kanisani, ama kutoa matoleo yetu. Yaani kila anapoona kwamba na sisi tunapiga hatua fulani, ya kuwa karibu na Yesu, na yeye anapiga hatua nyingine ya kuharibu tusiwe karibu na Yesu. Lakini Bwana asifiwe, Ibilisi ameshindwa na ataendelea kushindwa, na siku moja ushindi ule mkamilifu utatangazwa na shetani atafungwa milele na milele. Bwana apewe sifa sana. Lakini huko tukigojea, bado kuna mapambano, bado kuna hali fulani ambayo utakuta kwamba yanatupata kama wafuasi wa Yesu. Kuna vurugu duniani, hizo ni sababu ya shetani. Kuna vita vinapigwa, ni ibilisi huyu, ni shetani huyu, ni nyoka huyu, anaendelea kusumbua huko na kule. Kuna migogoro hata makanisani, anaingia, anajaribu kupenya, anasambaratisha, anafanya watu ambao labda walikuwa wanakaa kwa amani waanze kuwa na uadui. Yeye ndio kazi yake. Kuna majaribu katika familia, kuna majaribu katika jamii, kuna mashambulizi juu ya kanisa, kuna mambo mengi ambayo yanatupata ambayo yanaweza yakatuvunja moyo. Lakini neno siku ya leo ni katika hayo mambo matatu niliyokufundisha. Ya kwanza nini jamani? Shikilia, ng'ang'ania. Ya pili, tikisa tikisa, kunguta kunguta. Ya tatu, endelea mbele. Tusome maandiko yale ambayo nitakuwa nikifundisha kutoka kwayo. Matendo ya Mitume sura ile ya 27. Matendo ya Mitume sura ya 27, na nitaanza kusoma katika ule mstari wa 39. Mimi ninasoma kwenye tafsiri moja inaitwa Neno. Unajua Biblia hizi kuna tafsiri mbalimbali. Kuna ile tafsiri moja ambaye inaitwa SUV, Swahili Universal United Version, ambayo tumeizoea sana. Alafu kuna ile ambalo linaitwa Neno ambalo ni jipya zaidi na Kiswahili chake kidogo ni nyepesi zaidi. Mimi naipenda ile Neno, maana Kiswahili chake ni kile ambacho kinazungumzwa na watu. Maana lugha katika Biblia wakati mwingine unakuta kwamba ni kama lugha ya Kiswahili ilishahama, hatuzungumzi vile kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo kuna tafsiri ile ya Neno mimi ninaipenda, haijabadilisha maana ya andiko, ni maneno tu hapa na pale ambaye yanatumia maneno mengine ambaye yanatumika leo katika msamiati wa watu. Kwa hiyo ukiona kwamba ukifuatilia ninavyosoma mimi na labda kwenye Biblia yako ile ya zamani utakuta labda kuna maneno fulani zinapishana hapa na pale, lakini maana bado ni ile ile. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 39. Kuliko pambazuka, ngoja nitoe kwanza kidogo maelezo tunakutana na nini hapa. Tunakutana na simulizi za Paulo na wenzake wako katika safari yake ya mwisho. Paulo yeye amekuwa mfungwa, yeye amekuwa katika kifungo cha pale Yerusalemu kwa miaka kadhaa. Amekuwa mbele ya mahakimu, amekuwa mbele ya wafalme, amekuwa mbele ya wanafunzi, ya viongozi, akijaribu kujitetea na yale ambayo ameshtakiwa kwayo. Lakini imefika mahali yeye ameomba rufaa kwa Kaisari. Kaisari yuko Rumi. Sasa wako katika ile safari, yeye na wafungwa wengine na maaskari wako katika meli wanaelekea Rumi, lakini huko njiani wanakutana na changamoto za baharini. Kuna dhoruba, kuna upepo, kuna mawimbi na kuna hatari wao wote kufa kutokana na ile hali iliyopo pale. Na ndio hapo ndio tunaingia katika yale maelezo katika sura ile ya 27 na mstari wa 39. Kulipopambazuka, mabaharia hawakuitambua ile nchi, lakini waliona guba yenye ufuko wa mchanga, ambako waliamua kulipweleza meli kama ingewezekana.
Kwa hiyo wakatupa nanga zao na kuziacha baharini, na wakati huo huo wakalegeza kamba zilizokuwa zikishikilia usukani wa meli. Kisha wakatweka tanga na la mbele lishike upepo na kulisukuma meli kuelekea pwani. Lakini wakafika mahali bahari mbili zinakutana, wakaipweleza meli ufuoni, umo ikakwama sana, ikawa haiwezi kuondolewa. Lakini sehemu ya sherti ikavunjika vipande vipande kutokana na kupigwa kwa mawimbi yenye nguvu. Wale askari wakapanga kuwaua wale wafungwa ili kuzuia hata mmoja wao asiogelee na kutoroka. Lakini yule jemedari alitaka kuokoa maisha ya Paulo, basi akawazuia askari wasitekeleze mpango wao. Akaamuru wale wanaoweza kuogelea wajitupe baharini kwanza, waogelee hadi nchi kavu. Waliosalia wangefika nchi kavu kwa kutumia mbao au vipande vya meli iliyovunjika. Hivyo wote wakafika nchi kavu salama. Bwana pewe sifa sana. Pointi ya kwanza, shikilia, ng'ang'ania. Na hapa tunaona kwamba katika simulizi hizi unakuta kwamba wapo baharini, upepo ni mkali, mawimbi ni kali, meli inavunjika vunjika, na mwishowe hakuna usalama kwenye meli, inabidi waruke waingie majini, na wengine hawajui kuogelea. Usalama wao ni vipande vya mbao. Yaani kupona kwao ni wakibahatika kupata kipande cha mbao, waking'ang'anie hicho, wakishikilie hicho, na kwa kushikilia na kung'ang'ania kipande cha mbao hatimaye wafiki nchi kavu. Pointi ya kwanza nini jamani? Shikilia, ng'ang'ania. Lakini hapa hatuzungumzii habari za vipande vya mbao tena. Kuna mambo kama Wakristo, kama waumini wa siku ya leo, kuna mambo tunahitaji kushikilia na kung'ang'ania, maana bila hivyo hatutafika kwenye usalama, tutabaki kwenye hatari. Paulo yeye amepita mahakamani, amekuwa kwenye mateso, amekuwa kwenye dhoruba, sasa ni hii ajali ya meli, meli inavunjika vipande vipande, lakini wote waliokuwemo wakapona, wakaokoka, wakafika nchi kavu. Na wakati mwingine, unajua, tunaweza tukadhani kwamba tunapona yani kibahati bahati, lakini kwenye kila jambo kama alivyozungumza hapa mgeni wetu, kuna kusudi la Mungu na Mungu yumo ndani ya kila kitu. Bwana pewe sifa sana. Hata katika hali hii ya kuvunjikiwa na meli, meli kusambaratika kuwa vipande vipande, pamoja na kwamba sasa ni hatari ya maisha, lakini kuna vipande vipande pale, mtu akishikilia anafika kwenye usalama. Bwana pewe sifa sana. Tuna mambo gani ya kushikilia kama Wakristo leo, na tuna mambo gani ambayo tunahitaji kung'ang'ania kwamba tusiachie mambo ambayo tunahitaji kushikilia sana? Kuna mengi na sitaweza kuyataja yote, lakini nasema kuna mambo tunahitaji kushikilia imani, tunahitaji kushikilia neno la Mungu na tumaini letu. Mambo matatu. Nini? Imani, neno la Mungu, tumaini letu. Hayo mambo siyo ya kuachia, hata maisha yawe namna gani, hata tukutane na nini, usiachie imani yako. Hata imani yako kama ni kipande kipande tu. Wengine wanafikiri lazima tuwe na imani kubwa, lakini Yesu anasema hata kama una imani kama punje ya daharali, basi hiyo nayo inatosha.
Kama imani yako ni kipande cha mbao, shikilia. Kama tumaini lako ni kama kipande cha mbao tu, yani haijashikika kokote kule kwingine, ni kama maisha ni kama yamevunjika vunjika vipande vipande, umebakiwa na kipande tu, katumaini kadogo tu, pengine Mungu yupo, pengine kuna mbingu, pengine siku moja nitamwona Mungu. Shikilia hiyo tumaini, shikilia neno la Mungu, usiachie neno la Mungu. Katika neno la Mungu kuna ahadi nyingi. Ukigugo, wangapi hapa mmebahatika kuuliza mzee Google wakati mwingine? Si unamjua mzee Google? Inaonekana ni mtu mwenye hekima sana, maana ana majibu ya mambo yote. Lakini hatujui kama hayo majibu ni ya kweli siku zote, lakini tunamuuliza, na mimi namuuliza mtandao huo. Tunaweka swali letu, na mimi nimeuliza Google juzi ninapojiandaa, hivi kwenye Biblia kuna ahadi ngapi zinazotuhusu sisi Wakristo wa leo? Mzee Google ananijibu, anasema kuna ahadi zaidi ya 8,000. Zaidi ya 8,000 zimejaa ndani ya neno la Mungu zinazotuhusu sisi Wakristo wa leo, ambazo ni ahadi za kutoka kwa Mungu kwako wewe na kwangu mimi. Sasa mzee Google naye akasema, lakini unaweza ukazipangilia hizo ahadi katika vifungo mbalimbali, maana ahadi zingine zinajirudia rudia, ni kama zinasema mambo yale yale, na unaweza ukazigawa kwenye vikundi. Kikundi cha kwanza cha ahadi ya Mungu ambayo tunakutana nayo kwenye Biblia inahusiana na uwepo na ulinzi wa Mungu. Uwepo na ulinzi wa Mungu. Mgeni wetu alisoma Zaburi 23. Na sijui kama ulimfuatilia vizuri. Yeye alisema kwamba alipopewa Biblia yake utotoni, wazazi wake, baba yake alikuwa ameandika kwenye Biblia kwamba soma sana Zaburi 23. Soma sana Zaburi 23. Na akawa katika ushuhuda wake anasema kwamba nilikuwa ninasoma mpaka ameikariri, na wewe inafaa pia uikariri, uijue kwa moyo. Katika Zaburi 23 na mstari wa 4 tunasoma, hata nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Hiyo ni ahadi. Ahadi ya uwepo wa Mungu, ahadi ya ulinzi wa Mungu. Na ukienda Agano Jipya, ukisoma mistari ya mwisho ya Mathayo sura 28, ile ambayo tunasema ni amri kuu ama agizo kuu ya umisheni, Yesu anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru mimi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi mpaka kesho kutwa. Mpaka mwisho wa dahari. Hapo kuna Kiswahili kile cha zamani. Ukisoma neno pale utapata inasema mpaka mwisho wa nyakati. Yaani mpaka huko mwisho mimi niko pamoja nanyi. Hiyo ni ahadi. Ahadi ya uwepo na ulinzi wa Mungu. Lakini kuna ahadi pia msamaha na neema. Ukienda Agano la Kale, ukienda kwanza Agano Jipya, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki Atusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutokana na udhalimu wote. Yeye ni mwaminifu, anatusafisha, anatusamehe dhambi zetu zote. Na ukienda Zaburi tena 103 na mstari wa ule wa 11 na 12, imeandikwa hivi: kama vile mbingu zilivyo juu ya dunia, ndivyo wema wake ulivyo mwingi kwa wanaomcha. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Kuna umbali, yani mashariki inaanzia wapi jamani? Na magharibi inaanzia wapi? Na ni wapi mashariki na magharibi inakutana? Yani haina mwanzo na haina mwisho. Na ndivyo dhambi zetu Mungu ameziweka mbali nasi. Yani tukishaungama dhambi zetu kwa neema yake, kwa wokovu ambao tunaupata kwa Yesu, anaziweka mbali nasi, hatuhusiki nazo tena, hazipo tena. Hizo ni ahadi za Mungu za kujikumbusha, kushikilia, kung'ang'ania. Maana shetani atakuja atasema, lakini wewe sidhani kama umeokoka wewe. Wewe bwana, pamoja na ulokole wako, lakini sidhani kama ni wa kweli. Maana wewe kuna wakati mwingine unawaza vibaya, kuna wakati mwingine labda unakuwa mchoyo, kuna wakati mwingine labda unafanya matendo yasiyo mazuri sana. Kwa hiyo sidhani kama umeokoka wewe. Huyo ni shetani anakuja, anayetaka kuiba, kuchinja, kuharibu, kusambaratisha, kuua. Hapo tunahitaji kushikilia, kung'ang'ania neno la Mungu, ahadi yake, kwamba Mungu mwenyewe amesema kwenye neno lake kwamba dhambi zangu ameziweka mbali kiasi hicho hazitaweza kuziona tena. Mungu kwa neema yake ameniokoa. Ng'ang'ania hayo, jikumbushe hayo, maana ni ahadi za Mungu. Kuna ahadi zingine zinazungumza kuhusu uzima wa milele. Yohana 3:16 inasemaje jamani? Tusome pamoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama kuna mstari mwingine unahitaji kunukuu mpaka unaujua kwa moyo, ni huu hapa. Ujikumbushe kila wakati kwamba katika Yesu, katika wokovu nina uzima wa milele. Pamoja kwamba tunakutana na majaribu, kutana kwamba tunakutana na vifo hapa duniani, lakini uzima wa milele bado unaendelea. Maana uzima unaozungumza sio wa mwili, ni uzima wa roho yetu mbele za Mungu kila wakati. Bwana apewe sifa sana. Hizo ni ahadi za Mungu. Na ahadi nyingine, kifungu kingine cha ahadi ni ahadi ya kupatia nguvu katika udhaifu. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uweza wangu hukamilika katika udhaifu. Kwa hiyo najisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Na ukienda Agano la Kale, ukienda Isaya sura ile ya 40 na mstari wa 29 na kuendelea, imeandikwa hivi: huwapa nguvu waliolegea na huongeza nguvu za wadhaifu. Hata vijana huchoka na kulegea, na vijana wanaume hujikwaa na kuanguka. Bali wewe, wale wamtumainio Bwana atawapa upya nguvu zao, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Shikilia ahadi za Mungu. Tukirudi sasa Kwa zile habari za Paulo na wenzake, meli inavunjika vunjika, meli inakuwa vipande vipande. Kabla hawajaruka kuingia majini, kuna neno fulani Paulo amelizungumza pale, na hiyo inabidi turudi sasa kwenye sura ile ya 27, sura ya 27 katika Matendo ya Mitume na mstari ule wa 22 na kuendelea. Hapa ni kabla hawajaingia majini. Paulo anazungumza nao, anasema, sasa ninawasihi sana, jipeni moyo, kwa kuwa hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake, ila meli itaangamia. Jana usiku malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake na ninayemwabudu alisimama karibu nami akaniambia, Paulo, usiogope, kwa kuwa ni lazima usimame mbele ya Kaisari, naye Mungu amekupa kwa neema uhai wa wote wanaosafiri pamoja nawe. Hivyo jipeni moyo enyi watu, kwa kuwa ninamwamini Mungu kwamba yatakuwa kama vile alivyoniambia. Lakini hata hivyo meli yetu itakwama kwenye kisiwa fulani. Paulo anawaambia watu kuhusu ahadi amepewa kutoka kwa Mungu. Anasema, waambia watu ambao wamekufa moyo, wamekata tamaa, wanaona sasa vifo ndio vinakuja, maji yanatuzidi, upepo umezidi, mawimbi yanaharibu meli. Lakini Paulo anazungumza kuhusu ahadi za Mungu. Anasema Mungu ameniambia kwamba hapa hatakufa mtu. Anajikumbusha neno la Mungu. Na wewe pia unapokutana na majaribu, unapokutana na shida, unapokutana na changamoto, unapokutana na mambo ambayo yanatisha, jikumbushe ahadi za Mungu. Shikilia, ng'ang'ania, hata kama ni kipande tu. Labda hujui maandiko yote, lakini una mstari moja unaojua. Shikilia huo, ng'ang'ania huo, usiachie. Maana huo mstari ni kipande kitakachokuvusha, itakuingiza katika nchi kavu, mahali penye usalama. Bwana apewe sifa sana. Maana neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linatupa nguvu, linatupa uzima, inatupa matumaini, inatupa ujasiri, inatubeba. Ukizungumza na watu wengi ambao wamepitia majaribu wa aina mbalimbali, watasema, lakini katika haya majaribu ninakumbuka mstari fulani ulikuwa unanisaidia sana. Hata kama ni mstari moja, kipande kimoja cha mbao cha tosha. Shikilia, ng'ang'ania, usiachie. Maana ahadi za Mungu ni za milele. Ahadi za Mungu zinasimama. Neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu liko pale pale, hata mazingira yawe ya namna gani, neno la Mungu liko pale pale, halibadiliki. Bwana apewe sifa sana. Isaya anasema hivi katika Isaya 40 na mstari wa 8, majani hunyauka na maua huanguka, lakini neno la Mungu wetu ladumu milele. Kuna mambo mengi yatapita, yatakuja yatapita, lakini neno la Mungu litabaki milele na milele. Shikilia. Hayo sio mambo ya kuachilia. Jikumbushe ahadi za Mungu. Jilishe neno la Mungu. Ng'ang'ania neno la Mungu. Usiachie, hata majaribu yawe ya namna gani, hata ukutane na mawimbi ya namna gani, shikilia, ng'ang'ania. Hata kama ni kipande cha mbao, hicho kipande cha mbao kitakutosha, utafika salama. Bwana apewe sifa sana. Jambo la pili nini jamani? Kama la kwanza ilikuwa ni kushikilia na kung'ang'ania, ya pili, hebu simama, tingisha, tikisa, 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 kunguta, kunguta. Haya, nikuone. Tikisa, tikisa, kunguta, kunguta. Hizo ndio techniques za kufanya wanaolala waamke tena. Haya, karibu kae.
Tikisa tikisa, kung'uta kung'uta. Tuko pamoja? Tusome tena. Si wamefika nchi kavu, meli imeharibika, wameshikilia mbao, wamekuja nchi kavu. Nini kinatokea nchi kavu sasa? Haya, tuende Matendo 28 mstari wa kwanza. Matendo 28 mstari wa kwanza. Baada ya kufika nchi kavu salama, ndipo tukafahamu kwamba jina la kile kisiwa ni Malta. Wenyeji wa kile kisiwa walituonyesha ukaramu usio wa kawaida. Waliwasha moto na kutukaribisha sisi sote, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na kulikuwa na baridi. Paulo alikusanya mzigo wa kuni, na alipokuwa anaweka kuni kwenye moto, nyoka mwenye sumu akatoka humo kwa ajili ya joto na kujisokotea mkononi mwake. Wale wenyeji wa kile kisiwa walipomwona yule nyoka akining'inia mkononi mwa Paulo, wakaambiana, huyu mtu lazima awe ni muuaji. Ingawa ameokoka kutoka baharini, haki haijamwacha aishi. Lakini Paulo akamkungutia yule nyoka ndani ya moto, wala yeye hakupata madhara yoyote. Watu walikuwa wanangoja avimbe au aanguke ghafla na kufa, lakini baada ya kungoja kwa muda mrefu na kuona kwamba hakuna chochote kisicho cha kawaida kilichomtokea, wakabadili mawazo yao na kuanza kusema kwamba yeye ni Mungu. Wamepona na maji, wamepona na mawimbi, wameng'ang'ania kipande cha mbao, vipande vipande vile vya mbao, wamefika nchi kavu. Hapo si ndio mahali pa kusema Mungu ashukuriwe, maana tumepona. Lakini wanatetemeka baridi, mvua zinanyesha, na wanaanza kukusanya kuni, nyoka huyo. Na kwa akili za kibinadamu nadhani hao watu wako sawa, wanamwona huyu kapona na maji, lakini sasa nyoka tena anakuja. Yaani ukisema kwa Kiswahili kingine, Paulo anakutana na mikosi baada ya mikosi. Yaani anatoka hili anapona na ile anaingia lingine. Na sijui wengine, yawezekana na wewe humu humu ndani unajifananisha na Paulo, maana unaponea chupuchupu mahali fulani, unatumbukia kwenye shida nyingine. Mimi nami nimewahi kuishi katika mazingira kama haya. Yaani hujasahau yaliyopita, yaani hujapona tu na jambo la kwanza linajileta lingine. Walipona na maji kwa kushikilia shikilia, kung'ang'ania. Paulo sasa nyoka inakuja, anamsokotea kwenye mkono, anamuuma, anamgonga mkononi, ananing'inia mkononi nyoka. Watu wanajua kwamba kabisa huyu ni muuaji, hapo ni mapenzi ya Mungu huyu jamaa afe tu, maana maji hayakumweza, basi nyoka atamweza. Kwa hiyo walisubiri tu kwamba afe. Lakini cha ajabu, Paulo hakuanza pale alivyokutana na nyoka, hakuanza kulalamika na kuambia Mungu, Mungu, sasa wewe si uliniahidi kwamba tutapona wote? Inakuwaje tena unashindwa kuniponya ama kuzuia huyu nyoka asinigonge? Mungu, mbona hujasimama na ahadi yako? Kibinadamu ni rahisi sana sasa kuanza kuwa na mashaka na zile ahadi za Mungu. Maana ametupona la kwanza, lakini linakuja lingine, yawezekana hata mbaya zaidi. Maana sasa hana pa kushikilia. Kama ni kupona na maji, ameshapona, ameshikilia mbao, amenang'ania mbao. Sasa atashikilia nini hapa? Atafanyaje? Paulo hakulalamika. Paulo hakuanza kulaumu watu wengine.
Paulo hakuanza kuomboleza, maana hapo ni rahisi sana kufa moyo na kuanza kulia, jamani ninakufa, ninakufa jamani, ninakufa. Kibinadamu ni rahisi kufikiri hivyo, lakini Paulo inavyoonekana yeye yupo tu, yani wala hafikirii kwamba hili jambo ni jambo gumu sana. Anafanya nini? Anatikisa tikisa, anakunguta kunguta, nyoka anaangukia motoni. Wakati mwingine kama wafuasi wa Yesu tunahitaji kufanana na bata. Si unamjua bata? Ulishawahi kuona bata ameloana na maji? Anatumbukia mzima mzima kwenye maji lakini haloani. Ukimwagilia bata maji hata ndoo nzima hata loa. Ulishawahi kuona bata ameloa maji? Kwa nini? Yeye maji yakimrukia, akimwagiliwa na maji, maji yanateleza tu, yanateleza tu, yanateleza tu. Wakati mwingine tunakuwa hitaji kuwa Wakristo ambao tunafanana na bata. Jamani, majaribu yanakuja, lakini wakati mwingine inabidi wewe na mimi tuamue, haya ni yakubali au nisiyakubali. Nyoka amemgonga Paulo, yeye tikisa tikisa, kunguta kunguta, nyoka huyo motoni. Paulo anaendelea na shughuli zake. Shetani atajaribu kwa kila namna ya kutuua, kutuharibu, kutuvunja moyo, kutusambaratisha kama kanisa, lakini sisi tufanane na bata jamani. Shetani akija yanateleza. Yanawezaje kuteleza? Wewe ukiwa umejaa neno la Mungu, umeng'ang'ania neno la Mungu, umejikumbusha ahadi za Yesu kwamba mimi niko pamoja nawe, wewe unaweza kuendelea na safari yako. Unatikisa tikisa kidogo, unajikunguta kunguta kidogo, unaendelea mbele. Bwana pewe sifa sana. Nyoka amejaribu kwa kila namna, anajaribu kuwapeleka watu motoni, lakini anayehitaji kwenda motoni ni nyoka mwenyewe, shetani mwenyewe. Kuna moto umeandaliwa kwa ajili ya shetani, sio moto kwa ajili ya watu. Maana watu wana uwezekano wa kuokolewa kwa damu ya Yesu, wanapokea msamaha wa dhambi, safari yao wanaendelea, wanajitikisa-tikisa, wanakunguta kunguta, safari inaendelea mbele kwenda mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Anayehitaji kwenda motoni ni nyoka tu. Lakini wakati mwingine kwa sababu hatukuzama katika neno la Mungu na hatujikumbushi ahadi za Mungu na hatunang'ania ahadi za Mungu, tunagongwa na kitu, tunapatwa na jaribu, na lile jaribu sasa linatusumbua miaka nenda rudi. Mungu atusaidie sana. Kuna watu humu ndani bila shaka walioumizwa. Ujumbe kwako leo, tikisa tikisa, kunguta kunguta, endelea mbele. Kuna watu wengine wamekataliwa na jamii, wamekataliwa na marafiki, wamekataliwa na wazazi, wamekataliwa kwa sababu zao mbalimbali. Wewe kazi yako tikisa tikisa, kunguta kunguta, endelea mbele. Kuna wengine tumevunjwa moyo kwa sababu mbalimbali. Tikisa tikisa, kunguta kunguta, endelea mbele. Sio kila jambo tunahitaji kulichukua na kulibeba, maana yupo anayebeba mizigo yetu na ni Yesu yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini tubebe mambo ambayo hatustahili kuyabeba? Kwa nini tuumizwe na mambo ambayo hatustahili kuumizwa nayo? Yesu aliyachukua yote pale msalabani, ameyapigilia yote pale msalabani. Wewe na mimi ni kujikumbusha kwamba haya hayanihusu, yanamhusu mwenyewe, atashughulika nayo. Bwana apewe sifa sana.
Mama anajua wakati mwingine tunapoomba usiku wakati wa kwenda kulala, na mimi wakati mwingine ninachoka sana, hata kuomba wakati mwingine, maana usingizi tayari tuko kitandani, ndio tunataka tuzime taa tulale, sasa ndio tunaomba. Sasa hapo usingizi tayari umeshaniingia. Wakati mwingine ninashindwa kuomba maombi marefu. Wakati mwingine namwambia tu Yesu, Yesu, kwa sababu wewe bado uko macho, wewe shughulika na yote, mimi naenda kulala. Amina. Na utasema labda ni maombi nyepesi, maombi rahisi sana, lakini kwangu ni maombi muhimu, kwa sababu inanikumbusha jambo fulani kwamba kuna mengine sistahili kushughulika nayo. Mimi kazi yangu sasa hivi ni kulala usingizi, na yupo ambaye yuko macho atashughulika na hayo mambo. Kwa hiyo sina sababu ya kuendelea kushughulika nayo kwenye usingizi wangu, maana vita ni vyake. Yeye ndiye mshindi, mimi ni mtoto wake. Yeye ananitunza, ananibeba, ananilinda, ananijali. Kwa hiyo kwa nini nisumbuke na mengine ambayo sio yangu? Yesu, Mungu, lala we, mimi nilale salama, we kama macho salama. Endelea na shughuli zako. Kuna mengine tunahitaji tu kutikisa tikisa, kunguta kunguta, kumwachia mwenyewe aendelee nazo. Bwana apewe sifa sana. Kunguta maneno ya watu. Usiruhusu maneno ya watu yaingie yavuruge akili zako. Kunguta chuki za watu, wachie wenyewe, wanajua wenyewe. Kunguta kule kukataliwa, kunguta maumivu mengine ambayo sio lazima. Kuna maumivu ya mwili sio rahisi sana kukunguta, unahitaji matibabu wakati mwingine, lakini kuna maumivu ya msongo wa mawazo mengine, kunguta, tikisa tikisa, yaende mwenyewe ashughulike nayo, usibaki nayo mwenyewe. Tunakungutaje sasa? Rahisi, unajua ni rahisi kusema kunguta, lakini unakungutaje sasa? Maana sio jambo tu ya kutikisha tikisha mwili na kunguta kunguta hivi, kuna kazi. Lakini unapojikumbusha neno la Mungu, unapong'ang'ania neno la Mungu, unaposhikilia neno la Mungu, ni njia mojawapo ya kukunguta, ni njia mojawapo ya kutikisa tikisa, ni njia mojawapo ya kujijengea kinga katika mawazo, katika roho na nafsi, kwamba mimi ni wa Mungu, nina ulinzi, haya hayanihusu. Lakini pia unakunguta kwa kuliita jina la Yesu. Unamwambia Yesu, sasa nimekutana na haya, ninaomba Yesu, wewe mwenye uweza wote, shughulika na mambo haya. Mama mimi, maana mimi mwenyewe sina uwezo wa mambo haya, shughulika wewe mwenye uweza wote. Unakunguta kwa kuliita jina la Yesu. Bwana pewe sifa sana. Unakunguta kwa kupeleka uchungu wako na maumivu wako kwa Mungu, yeye azichukue. Weka tumaini lako kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Bwana. Jikumbushe ahadi zake. Kabla sijaenda pointi ya mwisho, ni wapi simulizi fulani. Siku moja punda, si unamjua punda? Wangapi mmemwona punda kwa macho? Kuna nchi nyingine ninaenda nazungumzia punda, punda hawamjui. Lakini naelekea nyinyi mnamjua punda. Punda katumbukia kwenye shimo moja refu sana. Sijui ilikuwa kwaje hilo shimo lilikuwepo, lakini watu wamechimba shimo ndefu sana, punda akatumbukia. Sasa mwenye punda akaita wenzake, jamani njoni mnisaidie tumtoe punda, katumbukia kwenye shimo. Watu wanakuja wanajazana hapo kwenye shimo, wanamwangalia punda yule huko chini. Wanaanza kupiga mahesabu, wanasema huyu punda sijui tutamtoaje. Maana hapa namna ya kumtoa huyu punda, maana ni mzito, tena ni kiumbe hai, alafu tumtoe, sijui tumfunge kamba namna gani, sijui tutumie mashine gani. Hili jambo halitawezekana. Hapa ni kufanya jambo moja tu, huyu punda tumsahau, yani huyu punda tumzike tu kwenye hili shimo.
Kwa hiyo wanakubaliana, kila mtu anatafuta chepe lake. Anasema sasa ni kufunika tu, maana huyu punda kumtoa haiwezekani. Sasa tumzike tu ndani ya shimo hili. Kwa hiyo watu wanakuja na machepe, wanaanza kuchota sasa mchanga na udongo, wanarusha ndani ya shimo. Udongo unamwangukia punda azikwe. Punda sasa anapoangukiwa na udongo na mchanga, unajua anafanya nini? Anatikisa tikisa, maana hapendi udongo ukae mgongoni mwake. Kwa hiyo kwa kila chepe la udongo na mchanga unaomwangukia punda, punda na huu udongo, punda anapotikisa tikisa na kukunguta kunguta anavyofanya yeye, udongo unaenda wapi? Si unaenda huku chini. Sasa udongo unapoenda chini, punda naye anaamsha mguu, na anaamsha mguu mwingine, na anasimama juu ya ule udongo. Watu wanaendelea wamzike, wamtupie mchanga, udongo, punda tikisa tikisa, kung'uta kung'uta, mchanga unaanguka chini, anasimama juu ya mchanga. Mchezo unaendelea. Kumbe punda anaanza kupanda polepole, maana shimo si linajazwa polepole, na kila chepe ya udongo watu wanafikiri wanamzika, ndio punda anazidi kupona. Mwishoni wametupa mchanga wote, shimo limejaa, punda anatoka mwenyewe, anaendelea na safari. Tunajifunza nini jamani? Watu wanaweza wakatutupia lawama, watu wanaweza wakatushtaki, watu wanaweza wakatusema vibaya, watu wanaweza wakawa na kusudi zao nyingi tu. Shetani anataka tuue, atuzike, tupotee. Lakini wewe na mimi tukiwa na neno la Mungu, tukisimama imara, tukishikilia ahadi zake, tukitikisa tikisa kidogo yanapokuja, tukikunguta kunguta kidogo, watu watashangaa, kumbe yale waliofikiri wao wanatuua, kumbe yanatuimarisha. Tunaendelea na safari yetu, tunapona. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo unahitaji kufanana na mnyama gani? Bata na punda. Kwa maana ya kwamba usikubali uloe na yale yanayokupata. Usikubali kuzikwa, usikubali kubeba yasiyo ya kwako. Tikisa tikisa, kung'uta kung'uta, na utatoka kwenye shimo lako. Bwana apewe sifa sana. Haya, la mwisho, la kwanza ilikuwa nini? Shikilia, ng'ang'ania. Tunashikilia na kung'ang'ania nini? Imani, neno la Mungu, tumaini letu. Haya, la pili, tikisa tikisa, kung'uta kung'uta. Tunakung'uta nini? Maneno ya watu, lawama, majaribu mbalimbali, yale yasiyotuhusu. Ya tatu, endelea mbele. Endelea mbele, kwa maana ya kwamba ukiangalia habari hizi za Paulo pale kwenye kisiwa cha Malta, yeye kama nilivyosema, ingekuwa rahisi kuanza kuomboleza ama kulaumu ama kuanza kuwa na mawazo mazito ya yale yaliyompata. Kwanza, meli inavunjika majini. Pili, anagongwa na nyoka. Lakini Paulo ni kama anaona tu haya ni sehemu ya maisha, haya yanatupata. Kwa hiyo yeye anachofanya, anakusanya kuni. Yaliyotokea yanatokea, lakini yeye anaendelea na kazi zake. Mambo ya kawaida anaendelea nayo, kukusanya kuni na kuandaa moto pale si jambo la kawaida kabisa. Paulo anafanya hayo. Watu sasa wanapomwangalia na kumpima na kuona yaliyotokea na kwamba amepona, Watu wanaanza kubadilisha mawazo yao. Kumbe huyu Paulo sio mtu wa kawaida. Huyu kwanza kapona na maji, pili kapona na nyoka. Huyu pengine ni Mungu mwenyewe. Sasa huko watu wametoka kwenye extreme moja wanaenda kwenye extreme nyingine. Yaani wametoka kama wamelalia sana huku wanalalia sana huku. Maana hakuna mwanadamu ambaye ni Mungu. Lakini watu mawazo yao yamebadilika. Na watu sasa wanaanza kuwa na ukarimu, wanaanza kumwona vingine kabisa. Maana kuna jambo ambalo wameliona katika maisha ya Paulo, jambo lisilo la kawaida. Unajua wewe na mimi tukivumilia yanayotupata, watu wakiona kwamba sisi ni waaminifu katika kusimama katika imani yetu, tumaini letu, neno la Mungu, wataona kwamba kumbe hayo wanayoyaamini na wanalolitumainia ni ya kweli. Wataanza kuona matokeo yake, na watakapoanza kuona matokeo yake wataanza kutuona na sisi kwa namna nyingine. Kule kusini tulikoenda wiki iliyopita, kule Lindi, Mtwara huko, Masasi, Newala, wapi, tumekutana na hawa watumishi wa Mungu wanaopanda makanisa katika mazingira yale. Sasa ushuhuda wao ambao unafanana sana na ushuhuda wa watu wengi hapa Tanga pia, ambao wametoka kwenye imani zingine na hasa imani hii ya wenzetu, wanapokutana na Yesu wanampokea kwa furaha, maisha yanabadilika. Lakini huku kwa ndugu jamaa na marafiki, maneno yanaanza, wanakataliwa, wanafukuzwa na mambo yanaanza. Lakini ushuhuda tuliopata kule ni kwamba muda unavyoenda, na kwa watumishi wengi ambao wanamtumikia Mungu kule, ambao wametoka kwenye imani hii na wamekataliwa huku nyuma, leo wana kibali kwa ndugu zao. Tayari ndugu zao wamebadilisha mawazo, wameanza kuwaona kwa vingine, kwa sababu wameona matunda, wameona uwezo, wameona zile nguvu za Mungu zikifanya kazi ndani yao. Kwa hiyo napenda nikutie moyo mwenzangu, ambayo pengine unapita katika mazingira kama hayo leo, wewe shikilia, shikilia, ng'ang'ania neno la Mungu, usikose kuja kanisani, shikilia vizuri. Na hawa watu wanaokusema leo, kuna siku watakuja kubadilika, watakuona kwa vingine, kwa sababu neno la Mungu linafanya kazi ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Shetani mara nyingi analenga, halengi kibahati bahati. Yeye ana kusudi na mashambulizi yake. Ukifuatilia maisha ya Paulo, ukiangalia jinsi alivyokuwa anamtumikia Mungu kabla ya tukio hili, miaka kadhaa nyuma alikuwa kule Efeso. Na unaweza kusoma habari hizo katika Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Na tusome mistari miwili pale. Matendo ya Mitume sura ya 19 na mstari wa 11 na 12. Pale neno la Mungu linasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. Neno la Mungu linasema kwa mikono ya Paulo, yani Mungu anafanya, lakini kwa kupitia mikono ya Paulo. Sasa hii inachukua kama mfano, Paulo kwa mikono yake, mikono, Mungu alikuwa anafanya miujiza. Shetani shambulizi yake ilikuwa inalenga wapi? Mkono wa Paulo. Hapo ndipo kwenye nyoka alikuja pale, anagonga pale. Shetani mara nyingi analenga shambulizi yake pale ambapo karama ya Mungu inafanya kazi. Yeye halengi tu kibahati bahati, analenga kwa makusudi kabisa.
Kama wewe ulikuwa unaimba na watu walikuwa na wabarikiwa, basi shetani atalenga hapo hapo kwenye karama yako. Kama wewe ulikuwa unafundisha neno la Mungu na watu walikuwa wanaelewa, yeye atalenga hapo hapo. Kama wewe ulikuwa mtoaji mzuri, ulikuwa unabariki kanisa kwa uwezo ulionao, shetani atalenga pale pale. Yaani pale ambapo Mungu, nguvu za Mungu zinaonekana, shetani naye atajaribu hapo hapo. Lakini Paulo alipogongwa na nyoka sasa, katikisa tikisa, kung'uta, nyoka akamwachia. Na ukiendelea kusoma, Paulo anaendelea mbele na huduma yake. Hebu tusome mstari kuanzia Matendo ya Mitume sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 7. 28:7. Basi karibu na sehemu ile palikuwa na shamba kubwa la kiongozi mkuu wa kile kisiwa aliitwa Publio. Alitupokea kwake na akatuhudumia kwa ukarimu mkubwa kwa muda wa siku 3. Baba yake Publio alikuwa mgonjwa kitandani, akiwa anaugua homa na kuhara damu. Paulo akaingia ndani ili kumwona, na baada ya maombi akaweka mikono juu yake na kumponya. Jambo hili lilipotukia, watu wote wa kisiwa kile waliokuwa wagonjwa wakaja nao wakaponywa. Wakatupatia heshima nyingi, nasi tulipokuwa tayari kusafiri kwa meli, wakatupakilia vitu vyote tulivyokuwa tunavihitaji. Efeso, neno la Mungu na uwezo wa Mungu inafanya kazi kupitia mkono wa Paulo. Shetani analenga majaribu yake, shambulizi yake kwenye mikono ya Paulo, lakini anatikisa tikisa na kung'uta kung'uta, anaendelea. Safari haiishi unapojaribiwa, safari inaendelea jamani. Wewe unapokutana na jaribu, safari inaendelea. Kung'uta kung'uta, tikisa tikisa, endelea mbele. Paulo aliendelea mbele kwa kuwawekea wagonjwa mikono, mikono ile ile ambayo imegongwa na nyoka, shambulizi ya shetani, mikono ile ile anaendelea kuwawekea wagonjwa mikono, nao wanapona. Bwana apewe sifa sana. Wewe kama umepata jaribu katika huduma yako, katika karama yako, katika kumtumikia Mungu, safari yako haijaisha. Kung'uta kung'uta, tikisa tikisa, endelea. Tegemea kwamba Roho Mtakatifu bado atakuwa pamoja nawe, utaendelea na Mungu ataendelea kufanya kazi yake. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ndugu yangu jamani, ya kwanza nini? Shikilia, ng'ang'ania, hata kama ni kipande cha mbao tu kitakuvusha. Kama ni mstari mmoja tu, shikilia. Usiachie imani yako, usiachie neno la Mungu, usiachie tumaini lako, shikilia. Ya pili, unapokutana na majaribu, tikisa tikisa, kung'uta kung'uta, hatimaye utapanda kwenye lile shimo, utatoka kwenye lile shimo, utaendelea na safari. Usiache kutumia karama ambayo Mungu amekupatia. Endelea kuitumia hata kama umeshambuliwa na shetani, endelea, maana karama umepewa kwa neema, sio yako, ni Mungu amewekeza ndani ya maisha yako ili uwe baraka kwa wengine. Usiwanyimu watu wengine baraka ambaye Mungu ameamua ipitie kwako. Fanya kazi, tegemea Mungu akusaidie, linda imani yako, zama katika neno la Mungu, endelea mbele, safari inaendelea. Bwana apewe sifa sana. Naomba tusimame tumwombe Mungu. Nitaomba Mzee Ligo uje utusaidie, utuongoze katika maombi. Na kama kuna yule ambaye anahitaji kufanyiwa maombi kwa siku ya leo, yawezekana unajikuta labda uko kwenye shimo kama punda, unahitaji kutoka kwenye shimo hilo, Tutakuombea. Yawezekana wewe unamwagiliwa mambo ambayo yanakuloesha, mambo si mazuri, unahitaji kuwa kama bata, tutakuombea leo. Yawezekana labda wewe umegongwa kama na nyoka kwenye maisha yako, kwenye karama yako, kwenye huduma yako, tutakuombea leo.
Ujumbe mzuri. Tafadhali, tuko kwenye uwepo wa Mungu. Mungu yuko hapa. Ujumbe huu umekuja kwa ajili yangu na umekuja kwa ajili yako. Kama kuna mtu ambaye anataka kuokoka leo, anayo nafasi hiyo. Wale ambao wanataka kuokoka watakaa mstari wa mbele hapa, mstari wa mbele kabisa. Alafu wale ambao kwa kweli wanasema ujumbe huu ambao mtumishi wa Mungu ameuleta katika madhabahu yake leo, unapita katika changamoto mbalimbali, mawimbi, unafika mahali umekata tamaa, wala huoni mpenyo wote, njoo kaa nyuma ya hawa watu. Njoo, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia mchana wa leo. Karibu, karibu katika madhabahu yako, tusipoteze muda. Kama unahitaji kuona Mungu anakusaidia, akupe neema ya kutikisa tikisa, akupe neema ya kushikilia, akupe neema ya kusonga mbele, basi utakaa mstari huo wa nyuma, na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Praise team kwa ufupi kabisa, alafu tunaendelea.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
Peke yangu sitaweza,
uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu, uwe nami. Ombi langu Bwana
ombi langu
peke yangu sitaweza, uwe nami.
peke yangu. Amen. Sogea wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako. Unaitwa nani rafiki?
Elisha. Elisha.
Elisha. Kuna mtu amekulazimisha wewe kuokoka? Kuna mtu amekulazimisha kuokoka, umeamua mwenyewe?
Nimeamua mwenyewe.
Vizuri sana.
Sala Michael.
Sala, kuna mtu amekulazimisha wewe leo kuokoka?
Hapana.
Hapana, umeamua mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Vizuri sana. Piga makofi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya watu hawa muhimu ambao Mungu amewaleta katika nyumba yake. Tafadhali mpe maiki mchungaji, na atakuwa anawaongoza sala ya toba, mchungaji msaidizi, ili tuweze kuwaombea neema ya Mungu juu yao. Karibu.
Amen. Naomba mtafuatia haya maneno ninayosema nyuma yangu. Ni maombi tunayoomba, kwa hivyo rudia nyuma yangu huku ukiwa na imani. Inua mkono wako na ufumbe macho yako. Sema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimeamini mwangu
Naamini moyoni mwangu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na alikufa
ni Bwana na alikufa ili mimi niokolewe.
ili mimi niokolewe.
Madeni niliyodaiwa
Madeni niliyodaiwa
msalabani kwa yake, na alifufuka na sasa anaishi.
amelipa msalabani kwa damu yake, na alifufuka na sasa anaishi.
Amini hivi, ninakiri kwa kinywa changu
Na kwa kuamini hivyo, ninakiri kwa kinywa changu
kwamba huyo Yesu Kristo ni Bwana.
kwamba huyo Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi.
Yesu Kristo, karibu moyoni mwangu, uniongoze, unisamehe dhambi zangu zote, na ninakushukuru kwa sababu mchana huu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, karibu moyoni mwangu, uniongoze dhambi zangu zote, na ninakushukuru kwa sababu mchana huu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Kwa kuamini na kukiri haya maneno, nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa kuamini na kukiri ya maneno, nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Basi sogea hapa, watumishi wa Mungu nawaomba tuwaombee kwanza. Sogea kwanza. Tuombe kwa ajili yao, Mungu awashikilie maisha yao, waendelee na wokovu hata mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kijana huyu Mororo ambaye mchana wa leo kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote, na binti huyu aliyesimama mbele yako leo, wako tayari kukupa maisha yao. Wamekairi maisha yao ya dhambi na wameamua kuja wewe kwako. Bwana, tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunabatilisha mamlaka yote ya giza ndani yao na tunajenga ufalme mpya wa Mungu ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akuguse tena kwa uwepo wake, kwa nguvu zake, akuongoze katika maisha yake. Roho wa Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia neema juu ya neema kwa watumishi wako hawa, tangu leo waendelee kulicha jina lako, waongoze katika mabonde na milima ya kila namna. Zaburi ya 23 iwe kiongozi chao katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kuwa umewaokoa ndugu zetu hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa watumishi wa Mungu, tutaweka mikono juu ya wahitaji hawa. Mungu, kuna watu wamekata tamaa kabisa, hawaoni mbele, wanaona giza, lakini neema ya Mungu iko hapa kupitia ujumbe wa leo. Tutaweka mikono juu yao na tutakuwa tunaomba sasa. Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaiachilia neema juu ya watumishi wako hawa. Bwana, walinde, wanapitia changamoto za kila namna na mapito ya kila namna. Yesu, jidhihirishe juu yao sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wape ujasiri wa kushikilia imani na tumaini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wako ulio hodari, weza wako na nguvu zako ziwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaiachilia neema ya Mungu juu yako. Mungu akupe mpenyo mpya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila geti lililowekwa ndani yako, mbele yako, tunaling'oa sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia nguvu ya Mungu juu yako. Bwana kulinde, Bwana kutangulie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu jidhihirishe kwa watu hawa saa hii kama ulivyosema mwenyewe katika kitabu cha Isaya, japopita katika moto hautaungua, japopita katika maji mengi. Umesema huu ndio urithi wa watumishi wako, na achilia nguvu na Mungu ndani yako. Bwana kusaidie, Bwana kuguse kwa mamlaka yake, kwa nguvu yake, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia mkono wa Mungu juu yako sasa. Mungu akufunike, Mungu akusaidie, Mungu akuinue kwa mamlaka yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tunaachilia uweza na nguvu ya Mungu ndani yake, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, karama za matendo ya miujiza, karama za matendo ya miujiza, karama za uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia juu yako. Bwana kuguse, Bwana kusaidie, Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpenyo mpya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali pasipo na njia, Mungu anafanya njia kwa ajili yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anayefanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tunakurudishia utukufu na sifa na heshima mbele za kiti chako cha enzi kwa wema na fadhili zako nyingi. Asante kwa neno lako. Hallelujah.
Ombi langu Bwana wangu peke yangu
Hallelujah. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Shikilia, tikisa tikisa, songa mbele na utamwona Mungu kwenye maisha yako.
Bwana.
Mungu awabariki sana.